Hello, inakuwaje? Of course natumai iko poa. Juzi kati tuliona kwamba Gathimiti kwamba alikuwa na show ya kwake ambayo ilikuwa inafanyika on Sunday, lakini The Pluto hakuweza kuhudhuria. Leo hii ameweza kuweka wazi kwa nini hakuweza kufika pale. Nataka usikize, alafu uko wazi kuachia comment ya kwako, niambie kwako unaonaje, unahisi.
Nguanga tu alafu ina like saizi nimeona I see the need of you need pia your friends to see what you are doing so that unajua sometimes unaweza shindwa, ni aje best wa kupromote, kumbe ni Jujay show, I do this and this.
You don't announce.
You see, that's an eye opener, and that's why by then nime learn from this event. So like next week there is something coming up and tutafanya kitu. Yeah.
Okay, Pluto, leo umefika hapa kusupport Sammy Boy.
Yeah. Yeah.
And unfortunately, juzi, I think it was on Sunday, there was an event ilikuwa ya Gathimiti, and Gathimiti alicomplain sana sana.
Yeah.
Akasema Pluto alikuwa kuja hakukuja, na ukafika pale kwa page yangu ukareply, ukasema ulikuwa ufike, but unfortunately ukapata mashughuli. What can you say about it? Ndio na watu wengine wakitry kusema siku hizi Pluto ako na kiburi, sijui nini.
Si kiburi. Sasa nilikuwa kwa meeting na ilikuwa ni very urgent and niliandika hapo na nikasema I'm going to make it up for Gathimiti. Juu nilikuwa nimemshow even that morning, nilikuwa nimemwambia na come.
Yeah.
So nikiwa Thika Road nikapigwa simu, so lazima ningeenda. So kuenda hiyo meeting ikakawia, ikaenda almost at 9 p.m. So manze nikashindwa kumake hiyo event. But nikasema I'll make it up for him. I'll know how.
Kwa hivyo unajua venye utaifanya.
Yeah, sure.
Okay.
Niko na swali. Theme ya hii event ni Cool Kids Connect.
Yeah.
Hii Cool Kid yenyu kila mtu anaweza ingia ama kuna procedure?
No, cool kid is just it's a general word for anybody who can believe in a modern world. Me personally, I'm pushing for modern technology, modern lifestyle, modern thinking, kila kitu, because we are so way behind. Ukiangalia kama country, we are like first world country na wengine wako, I mean tuko like third world country, yeah? Hatujafikia hata second world country because we are behind, because watu wengi wana believe like a cool kid ni mtu mwenye ako na pesa, magari. Hapana. Cool kid is the way you think, the way you handle yourself, the lifestyle. Right now, everybody who is here is a cool kid. The reason why I'm using the hashtag connect is because any youngster mwenye ako huko nje anaweza kuja aconnect na mtu yoyote mwenye anafikiria hawezi mpata. It's so simple as you can see around, wasanii wote wamekuja hapa wenye wengi wao hata angewahi wapata, lakini wamekuja hapa. It's called connect. Every time this house is full of connection, you play a game with someone, you talk, you connect. So, yeah.
Don't you think, Sammy Boy, ukichai play school kids, maybe vijana wa pale ghetto kidogo watafeel wamekuwa left out?
Not really. It's a misinterpretation of the word cool kid, because personally, mimi ni cool kid, full-time cool kid, verified cool kid. It means the way I handle myself. I've been living my life as a cool kid since my young age. It didn't mean I didn't associate with the other people outside here. Most of the people I associate with are my real friends, my brothers. Yeah. I don't take anybody or I don't choose standards ati naendaenda kuchill na mtu fulani na fulani na siwezi chill na huyu, yeah. So the reason why I say cool kid, it's because I normally see anybody as a cool kid. Yeah.
Sammy Boy, niko na swali. I think most of the people who have attended this launch are your friends. Na unajua vile mabeshti na biashara sometimes inakuanga tricky.
Yeah.
So for example, mtu amekuja amesema, "Sammy Boy, nataka kucheza free." How do you draw that boundary?
There is always business and there is always brotherhood. Yeah. Personally, I don't take that as something. Hiyo ndio kitu inafanyanga biashara mingi zinakufa. And most people don't get it. Yeah. You can't mix friendship, family, brotherhood na biashara. If your friend is not supporting you, he's not your friend. Yeah. You need to support my business. Mi ukiwa na car wash, siwezi kuja kuosha gari yako free. Because gari yangu ilichafuka nikiwa biashara zangu. Wewe umetake time yako unioshe gari, I'll do the same. If you come here you want to play, make sure you come with money you want to play. Ukinipata huko kama rafiki, kama mimi ni Sammy Boy na nataka kucheza, nitalipa. It's my own business. I don't misuse the investments to anybody. I've never done that. And I don't expect that from any of my friends. Yeah. So I'll make sure in general, mtu yote mwenye anakuja huku anaelewa hiyo terms. No mixing business, no debts. Hatutaki tuishi tu kama modern people. Kama una pesa si lazima. No, unaweza nipigia kama Sammy Boy tupatane tukunywe kahawa, lakini usilete urafiki kwa biashara yangu. Yeah.
Pluto ni Sammy Boy. Most of the time wale vijana young kama nyinyi mnaweza kujitahidi. Kenyans will start linking you to maybe wash wash, wengine wanadai kwamba ni maybe Illuminati. What is the future wealth? What are the future plans?
Unajua, me, I always have this saying as a Kikuyu man. As a Kikuyu man, kuna vitu we don't reveal everything, eh? And I repeat this, if you have 100 cows, you say you have 50 plus, 70 plus, 80 plus, but not 100, eh? Lakini mimi niko kwa real estate. By the having mentioned of that, I guess we are launching some, tuna launch vitu kadhaa. Because I just completed a branch of my office, Summer House Real Estate.
Yeah.
So mi nauza mashamba, bro. Nauza, tunajenga manyumba tukiuza. Unaona, mnaonanga nikipost pale hivyo kwa mtandao, tunajenga tunauza. Naona unanunua shamba kubwa, unakata, una split, unauza. So that is one. Niko na biashara za Airbnbs in Mombasa. The best place uko Sultan Kikambala. We have zenye ziko Mtwapa pia. Hata huku tu around Roysambu. If it's about Airbnbs, ni mingi tumejaribu kuin I do nini serious business in wholesale. Mi naendea Mwea mchele na supply. Sasa I do all, ni legit.
Yeah, that's a lot of business, bro.
That is the point, eh?
Okay.
The point is home legit business.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay, coming to me, my point. Most people, let me talk of myself, yeah? Most people, me, this is what I get 90% of my day, yeah? Mimi nimewahi kijana akaniambia mimi ni Illuminati, nimsaidie kuingia. Unanielewa? Mtu mwingine amekuja akaniambia nimuingishe fraud business. Because sisi wa Kenya tunakuanga na akili yenyewe, you can't use your mind to make money. Ukiangalia wa South Africa pale na watu wa US, most people wenye wanadeal na crypto ni watu wenye wako na pesa sana. Unanielewa? Look at the people driving Lamborghinis. Where do you think that money come from? Ukiangalia economy yao iko juu sana because a 19-year-old person driving a Lamborghini is something different. But Kenya, uki own Lamborghini mara wewe KRA iko nyuma yako. Okay.